Uolewi? Mbona anaolewa? Bi harusi tunaye tuna. Nauliza hivi kwa sauti ya chini, tumweleze ukweli tusimweleze? Hey. Sasa naomba niwape story. Sema ehe. Bidada huyu kaja nyumbani kwangu, sema ehe. Kanifuata analalamika, anasema eti mumewe anachelewa kurudi nyumbani, anarudi saa 9, anarudi saa 10. Anune asinune? DJ weka mziki wewe. Anune asinune? Tumwambie ukweli tusimwambie? Bibi huyu kashika simu ya mumewe. Ndani ya simu ya mumewe akakuta meseji, mwanamke anamuita mumewe baby. Akachukua ile namba, eti anataka kumpigia mchambe. Amchambe asimchambe? DJ twenzetu, twende twende twende. Wawa! Hey, hey! Wanawake wajasiriamali mliolewa mpo? Bibi huyu kapata dili. Kapata dili la kwenda Marekani. Kaambiwa akienda Marekani anapata bilioni 1. Kaenda kumuomba mume wake ruhusa, mume kasema usiende. Aende asiende? Subiri. Nataka wanawake waongee. Nataka wanawake waongee. Bibi wewe unaenda kuolewa. Bibi wewe unaenda kuolewa. Tunataka kuzungumza na wewe. Wolper, ninakupatia mic, naomba uzungumze naye. Aende asiende? Wanaosema asiende kina nani? Mimi nasema asiende. Wanaosema asiende tupo.
Yaani kwanza nimechanganyikiwa. Mdogo wangu mwanaume ashirikishwi mambo mengi, anachopaswa kuona ni maendeleo. Safari ya Amerika, nenda kakinuna anune, akirudi passport ushapewa. Ukirudi muonyeshe fedha, apange mipango. Ukiacha kwenda hawaridhikagi, akiona kingine akakuacha, umekosa hela, umekosa mume.
Kumbe umeuliza nini?
Ninayo shoga. Nasemaje?
Mm.
Mume wake huyu bidada amemkataza kwenda Marekani.
Mm. Mhm.
Ana rafiki yake ana dili la biashara.
Mhm.
Akamwambia shoga yangu njoo Marekani tupige biashara.
Mm.
Ameshaona kuna mzigo wa bilioni 1 na barua amepewa. Akaenda kwa mumewe kamuonyesha barua, baby, inabidi niende Marekani nina bilioni. Mume akasema usiende, kama mimi ni mumeo hakuna kwenda. Dada kaja kwangu ananiuliza aende asiende. Mimi nimechanganyikiwa Wolper.
Shoga yangu, kuna milioni 10 hapa, njoo hapo Kisutu. Ondoka shoga yangu.